Na mtazamaji, tukiachana hayo, wadau katika sekta ya sukari kaunti ya Busia wamekemea vikali mwenyekiti wa muungano wa kampuni za sukari nchini Kenya, Sugar Manufacturers Association, kwa hatua ya kumwandikia barua waziri wa kilimo Peter Munya akimtaka kufutilia mbali marufuku ya kuagiza miwa kutoka taifa jirani la Uganda.
Meneja wa kiwanda cha kusaga miwa cha West Kenya Olepito Gerald Okoth amesema kuwa hatua hiyo ni mawazo ya mtu binafsi, bali sio msimamo wa wanachama wa KESMA na wakulima wa zao hilo katika kaunti ya Busia.
As West Kenya, we are part of KESMA. And I don't think at any given time it is possible that we can be able to support that kind of an act, because yeye pengine amekaa mahali fulani katika boardroom na akafanya hiyo uamuzi. There is a lot of potential of cane development in Busia that has not been exploited. We are not part and parcel ya kuunga mkono jambo ya kwamba miwa turuhusiwe kuleta hiyo miwa kwa muda kutoka nje ya Uganda. Because saizi miwa Uganda 1 ton is costing 2000 bob. Hapa Kenya saizi tunalipa 1 ton of cane at 3,700 shillings. So that's already a difference of 1,700. Now, if you allowed me to import sugarcane from Uganda, obviously sitachukua miwa ya Kenya, nitaiwacha. Na sasa mkulima ametoili kwa hiyo muda, atatafuta market ya kuweka miwa.
Akiongea na waandishi wa habari katika eneo bunge la Teso Kusini, Okoth ameelezea kushangazwa na uamuzi wa mwenyekiti huyo, ili hali ni mmoja wa wale ambao alikuwa akipigia debe swala la ukuzaji wa miwa kimaeneo, yani zoning.
Chairman wa KESMA pamoja na Busia Sugar Company na makampuni zingine were part of the people that were strongly fighting for zoning of sugarcane areas. Zoning means you have a demarcated area ambayo mtu asichukue miwa kutoka nje ya hiyo zone. Now, for example, Busia, tukisema Busia is a zone, you cannot take cane outside Busia zone. I remember we were on record saying that kwamba waalau mkulima amue ni wapi atauza miwa. And they were really opposed. So what has happened between last year and today? Does it mean that the zone that they were talking about never existed? Ama did it include Uganda?
Baadhi ya wakulima miwa katika kaunti ya Busia akiongozwa na George Olakitare wameunga mkono usemi wa meneja huyo na kutoa wito kwa Waziri Munya kukaza kamba kuhusiana na marufuku hayo kwa manufaa ya kutetea wakulima na kufufua sekta ya sukari ambayo inadidimia.
Mambo ya kufungulia miwa kutoka nje ni cartel ya kutafuta sasa official importation of sugar kutoka nje, kwa sababu hiyo lori inapotoka ng'ambo, juu ni miwa, chini ni sukari. Na tunasema tunataka raw material. Raw material gani iko na sukari chini? Miwa yenyewe mtu mwenye alipanda ni mtu wa Uganda. Kwa hivyo pesa ya kupanda ililipiwa mtu wa Uganda. Pesa ya kupaliliwa ililipiwa mtu wa Uganda. Pesa ya kukata ililipiwa mtu ya Uganda. Pesa ya loading kwa gari ililipiwa mtu ya Uganda. Pesa ya transportation ililipiwa mtu ya Uganda. Haya, wakifika Kenya kuuza hiyo miwa inalipiwa tena na mtu wa Uganda ndiye anafaidika. Mtu wa Kenya anafaidika na.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wodi ya Mukura ya Kati Moses Ouma amesema kwa iwapo marufuku hayo yataondolewa, wataungana na wenyeji wa Busia kuzuia miwa hiyo kuingizwa hapa nchini.
Unakumbuka juzi wakati miwa imesimamishwa kuja hapa, tumepata kuwa hata hao watu wa sugar, Busia Sugar wanatembea mpaka vijijini kutafuta miwa hata ikiwa ndogo, na hiyo ndio sisi tunataka. Sisi bado tutakataa na kuna miwa itaingia hapa Busia kutoka Uganda. Na wale wana Wakenya ambao wachache ambao mimi najua ni mabroka tu, si hata wamepanda miwa Uganda, wanasema kuwa ati miwa yao imekwama Uganda, sasa hawawezi leta Kenya. Tuko na mashamba ya kutosha, hawa wangepanda miwa Kenya. Kwa vile wamepanda miwa Uganda, hata Uganda miwa inapandwa. Kwa hivyo waende wapeleke miwa Uganda. Kuna makampuni pia Uganda ya kushaga miwa. Kwa hivyo miwa yote isipitie kwa boda.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Kwingineko.